Yawezekana kuvuka kwako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana utavuka leo kwa jina la Yesu, na kila jambo utakalolifanya litabarikiwa katika kila jambo lolote lililolitendalo katika maisha yako. Tulikuwa katika wiki nzima ya maombi ya wiki tatu za kuteka baraka mahali popote zilizoibiwa, mahali popote baraka zako zimekamatwa. Tulitembea kwa maombi ya wiki tatu nzima, na wiki ya leo tutakuwa tukimshukuru Mungu na kutoa sadaka ya shukrani, namna ambavyo Mungu amekutetea, amekupigania kwa wiki zote tatu. Tulisema kwamba maisha ya mwanadamu yamekamatwa kwenye muujiza. Muujiza wako umekamatwa, baraka zako zimekamatwa katika ulimwengu wa roho. Mungu amekuahidia kuwa na baraka za kiroho, za kimwili na kiafya. Anataka ule vizuri, uvae vizuri, upendeze, uwe na afya njema na uishi maisha yenye baraka kwa vile viwango ambavyo Yesu anataka uishi hapa duniani, ndivyo ambavyo Yesu anataka iwe hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu nasema katika kitabu cha Mathayo, ile sura ya Mathayo Mtakatifu, ile sura ya 11, tuanzie ule mstari wa 25 mpaka ule wa 30. Bwana Yesu asifiwe. Tuanzie mstari wa 25 mpaka ule wa 30, tutaona namna ambavyo Yesu akisema maneno haya. Biblia inasema katika Mathayo Mtakatifu sura ya 11 na ule mstari wa 25 anasema hivi: wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ulivyompendeza mbele zako, ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Mstari wa 17, 27, akasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Akasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana ampenda, mwana ampenda kumfunulia. 29 anasema, njoni wote, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Mstari 28 huo, wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa kuwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu ni mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Pale 25, so wakati ule Yesu akajibu akisema, nakushukuru Baba kwa sababu wewe ni wa mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema kwamba alikuwa akimshukuru Mungu katika yote, katika safari yake alipokuwa akiendelea kuhubiri, akisema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, akiwaambia watu waache dhambi zao, akiwaambia watu waache mabaya yao. Yesu alitembea akipita mitaa kwa mitaa akiwaambia watu kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Na anasema nakushukuru Bwana Yesu. Anamwambia nakushukuru Bwana Mungu, anamwambia Baba, ninakushukuru kwa sababu umewafunulia watoto wachanga mambo haya, lakini umewaficha wenye nini? Wenye hekima. Sikia, hekima ya Mungu uliyo nayo ya kutafuta uso wa Mungu, kutafuta baraka, kuna mwingine hajui. Ni msomi, ana degree, ana masters, ni profesa, ni tajiri, ana heshima, ana cheo kikubwa, lakini amefichwa mambo haya, haelewi kabisa. Na hata wakati mwingine tukiomba anasema watu hao wamepungukiwa akili. Maana Mungu anasema amewafunulia watoto wachanga, yani wale walioitwa kwa jina la Yesu. Ndio maana umetoka huko ulikotoka, unakuja hapo unasema, Mungu wa mbingu na nchi, ninakuja mahali hapa kwa sababu umenifunulia mambo mazito. Maana Mungu ametengeneza kitu kwako. Amewaficha wenye hekima, wenye maarifa na elimu zao wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikia, lakini neno la Mungu linasema kwamba bado anasema kwamba njoni nyote wenye kulemewa na mizigo.
Nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, mizigo waliokubebesha sio ya kwako. Changamoto ulizo nazo leo sio zako, lakini Yesu anasema njoo na mizigo yako nibebeshe mimi, maana nira yangu ni nyepesi na mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Wanadamu hawana unyenyekevu, watakukatisha tamaa na wengine watakutia moyo, lakini ndani anasema tuone kama atavuka. Kuna wakina tuone wapo wanasema tutaona, lakini Yesu anasema kwamba njooni wote wenye kulemewa na mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jambo la kwanza, anasema nira yake ni nyepesi. Yaani yeye anachukulika na kila mmoja, anabeba madhaifu ya kila mmoja. Anasema ni mpole wa moyo. Yesu anasema yeye ni mpole wa moyo, na anasema kwamba lazima unapokuwa kwake utapata raha nafsini mwako, utapata raha nafsini mwako, maana mizigo yote tumemkabidhi Yesu. Changamoto ulizo nazo umemkabidhi Yesu. Unasema Yesu, ninajua nitavuka, ninajua nitabarikiwa hata kwenye changamoto nilizo nazo nitavuka, nikiamini kabisa wewe u Mungu wangu na uko upande wangu, hutaniacha kamwe. Yesu hatakuacha. Yuko Roho Mtakatifu aliyekutetea. Nisema kwamba kuna wakati mwingine tumeangalia changamoto tulizo nazo na kuacha baraka zikawa zikikimbia na kusudi la Mungu likawa likikimbia kwa sababu ya kuangalia changamoto. Tuangalie msaada wa Yesu. Angalia kwamba Yesu ndiye atakayenitetea, ndiye atakayenifungua, ndiye atakayeniongoza katika kila jambo ninalofanya. Atanibariki, ataniinua katika kila jambo ninalofanya. Ninakutegemea Yesu, sitakuacha. Mambo yote yameanzia katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ili uweze kubarikiwa, tua mizigo yako, usijibebeshe mizigo ndani ya moyo wako, usibebe mizigo ndani ya moyo wako, ndipo baraka zitakaposhuka ndani ya mtu huyu. Kwa hiyo baraka zinashuka pale tunapokuwa tumemkabidhi Yesu mizigo yetu. Mzigo ulio nao sio wako, maisha hayo ulio nayo sio ya kwako, changamoto ulizo nazo sio zako. Tatizo kwamba Mungu akija kuchungulia, Yesu akichungulia anasema muone, na shetani anasema muone alivyokata tamaa, utambarikije? Kumbuka shetani mshtaki wako, anakushtaki mbele za Bwana. Akiona moyo ukata tamaa, anasema utambarikije mwana yeye mwenyewe amekata tamaa. Yuko mshindi mmoja hapa anasema kwamba nitaona raha nafsini mwangu. Hata kama unapitia wakati mgumu, achia moyo wako. Yesu ashughulike na baraka zako, ashughulike na uchumi wako, ashughulike na maendeleo yako, wala usijibebeshe mizigo kama kontena ambalo hujui utatua wapi. Kuna wakati mwingine jiachie mbele za Bwana, yeye afanye muujiza wa baraka zako mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati ujiachie tu. Kwa nini nafsi yako kuinama? Daudi anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama? Mfanye nini? Muhimidi Bwana. Nafsi ikinama unapigwa, nafsi ikinama baraka zinakimbia, nafsi ikinama hata kuomba uombi, nafsi ikinama shetani anakushtaki. Utabaki kuwa mtu wa kulia, mwenye changamoto, mwenye magumu. Sikia nikwambie, hata kama uko kwenye milima, sema iko saa, ninajua Mungu aliyeniumba hajaniumba kwa bahati mbaya, hajaniweka duniani kwa bahati mbaya. Hata sasa, Yesu ni Ebeneza, nitavuka tu tena kwa vishindo. Jinsi ulivyo leo hutakuwa hivi kesho kwa jina la Yesu. Hutakuwa hivi kesho kwa jina la Yesu. Utaitwa mbarikiwa, utaitwa ulioinuliwa, kila kitu cha kwako kitaenda vizuri. Sikia, kivuli ulicho nacho cha changamoto ulionayo, kivue kwa damu ya Yesu, kivue kwa damu ya Yesu. Kataa roho za kukataliwa, kataa roho za maskini, kataa roho zinazozuia mahusiano yako. Simama mbele za Bwana. Sikia, yako mapepo yanayokataza mahusiano yako, yako mapepo yanayozuia baraka zako, yako mapepo yanayoharibu mipango yako, yako mapepo yaliyokamata kazi yako. Kila mapepo mengine yanapiga afya, mengine yanapiga uchumi, mengine yanazuia ndoa yako. Sikia nikwambie, mtu mmoja apige jaribu lilo nalo, ndio hayo mapepo yanayokutesa, yashughulikia hayo mapepo.
Yesu asifiwe. Yashughulikia hayo mapepo. Kama ni pepo linalozuia afya yako, lipige kwa namna ya kuliambia, ewe roho uliokamata afya yako, ninakupiga pepo la afya, ninakupiga kwa damu ya Yesu. Sikia, ndio maana tunapokemea mapepo anasema mimi ni pepo wa uharibifu, nimekuja kuharibu tu asije akaolewa. Ukiuliza wewe umeleta magonjwa, mimi sijaweka magonjwa, yuko aliyoweka magonjwa yuko hapa. Oh, tukilipiga anasema ndio mimi nimekamata kifua chake. Kwa hiyo kila mapepo yana kazi yake. Sikia, watu wanakemea, tunapiga mapepo, wanapiga, hajui anakemea lipi. Hilo jaribu lilonalo ndio pepo linalosumbua maisha yako, lishughulikie na kuyapiga. Waefeso 6:11 pale 17, Waefeso ile sura 6:12 nasema, maana kupigana kwako wewe si juu ya damu na nini na nyama, juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini. Inawezekana unapigana na ufalme, inawezekana unapigana na wenye mamlaka, inawezekana wakuu wa giza, unapigana na majeshi. Majeshi ndio mapepo hayo. Pangua utawala wa shetani ili waachie baraka. Kama ufalme umekamata, pangua ule ufalme, shusha ufalme wa Yesu. Fushwa na utawala umesimama kwe, pangua utawala wa shetani, mamlaka ya shetani, achilia utawala wa Yesu. Oh, wamekamata anga wakuu wa giza, achilia damu ya Yesu ikawapiga wakuu wa giza, uachilie uwepo wa nguvu ya Mungu. Oh, wameleta majeshi wao, wameleta majeshi ya mapepo na majini na wachawi kwa taipu zao, lakini unasema inashusha jeshi la malaika, waamuru malaika wakalete baraka zako. Sikia nikwambie, kuna watu hawatumi malaika wakapigane vita. Ameng'ang'ana na Baba, Yesu na Roho Mtakatifu. Sikia nikwambie, malaika utangulia mbele yako unapomwita Yesu, unapoita Muumba wa mbingu na nchi, unapomwita Roho Mtakatifu, hakikisha unawatuma malaika watangulie mbele ya maisha yako. Waambie malaika mkapigane na mapepo yanayozuia ndoa yangu, yanayozuia biashara yangu, yaliyokamata afya yangu. Malaika wanasimama. Malaika, wewe ndio unatakiwa watu. Kuna watu hawatumii malaika mpaka Yesu anashangaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna malaika walinzi. Unapokuwa mahali popote wamekugadi namna hiyo. Yaani unapokuwa kwenye basi wamekaa na wewe kwa sababu wanakupenda. Haya maamuzi sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Unajua kuna wakati mwingine hata kwenye magumu kuna wengine watakuja wakuyumbisha sababu ya shida ulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona watu walioshinda hapa kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwezi wa ngapi? Kuna mambo ya kwako yamekwama hujayaona. Hebu leo sukuma mzigo upokee. Amen. Natamani kubeba unielewe, naona kama hujanielewa sasa, najua unanielewa. Sitaki kuona nafsi iliyoinama hapa. Nataka nione nafsi iliyoshinda. Kwa imani tutamiliki na kutawala. Tukitoa na hizo message, huo ujumbe ambao umeuandaa, tutaupeleka mbele za Bwana ili Baba wa mbingu na nchi akapate kusikia. Naomba simame kwa miguu yako. Naomba ujiunganishe na madhabahu ya Roho Mtakatifu. Jiunganishe na Roho Mtakatifu sasa. Na usiombe maombi ya kawaida, omba ukimaanisha ndani ya moyo wako. Hatua, hatua, hatua moja zaidi, moja zaidi. Kwenye ndoa, kwenye afya yake, kwenye biashara yake, weka moja zaidi.
Nishe na madhabahu ya Mungu aliye hai. Ona picha ya baraka, tulisema kwamba uone kushinda kwako. Futa changamoto ulizo nazo. Mwambie Bwana Yesu, naomba nitetee. Tangaza ndani ya moyo wako, endelea kumwambia Bwana Yesu ili jaribu lilonalo. Maanisha ndani ya moyo wako kuna kitu kinafanyika sahihi. Kuna jambo linatokea sahihi. Kuna jambo linatokea wakati huu. Kuna jambo linatokea kwenye maisha yako. Tangaza hiyo amani, mwambie Bwana Yesu, nimechoka na kwenye maisha yake. Ninaachilia damu yako thamani, naachilia uwezo wako Bwana. Anapotangaza amani kwenye maisha yake, na iachilia damu ya Yesu Kristo, naachilia moto wa Roho Mtakatifu. Tangaza amani kwenye maisha yako, tangaza baraka, zivute baraka zako. Chochote ambacho unahitaji Mungu afanye, endelea kutamka kifanyike kwenye maisha yako. Chochote ambacho unahitaji Yesu afanye, endelea kuomba kifanyike kwenye maisha yako. Tunatangaza amani kwa damu ya Yesu. Natangaza amani ya kubarikiwa kwake. Natangaza amani ya ushindi ndani yake. Natangaza amani kwenye maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza amani kwenye nyumba yako. Natangaza amani kwenye ndoa yako, naenda kuifunga. Natangaza amani kwa mchumba anaenda kwa Bwana. Mwambie, mwambie, mwambie Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu. Andika message kwa Bwana Yesu, unaweza kaandika, ukiweza andika. Tuna barua ya waraka kwa Bwana Yesu. Sadaka hii naikabidhi mikononi mwako Bwana Yesu, sadaka ya moyo wake alivyoandika, nakabidhi mikononi mwako sahihi Bwana. Naachilia uwezo wako, naachilia neema thamani, naachilia ukombozi katika maisha yako, pokea kufunguliwa. Mungu akapigana na maadui zako wote kwa sadaka hii, wakapigwe kama ulivyowashtaki. Natangaza amani kwenye ndoa yenu, kwenye baraka zenu na watoto wenu. Natangaza amani kuanzia saa hii katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Mshukuru Bwana Yesu kwa fedha. Ninafungua milango ya fedha, ninaachilia upako wa fedha katika utumishi, naachilia upako wa fedha katika maisha yake Bwana, naachilia upako wa baraka katika maisha yake Baba, ukabarikie maisha yake. Fungua milango ya fedha Bwana, fungua milango ya baraka Bwana kwenye maisha yake. Ninaachilia damu yako Yesu Kristo aliye hai Baba, ukamfungue, ukamfungue baba huyu na kumponya. Fungua milango ya fedha Baba, apate fedha. Mungu wa mbingu na nchi, fungua milango ya fedha, apate fedha kuanzia sasa katika jina lako Yesu Kristo aliye hai. Asante Baba kwa upendo wako, bariki, inua watu kwa ajili ya maisha yake tangu sasa na hata milele. Amen. Message, ujumbe wa kwake mwenyewe ninakabidhi mikononi mwako sahihi ujumbe wake. Yesu, simama na uwezo wako. Mungu, vita tuliyotangaza imeshakwisha kwenye familia yake. Uchumi wao kabarikiwe, kila mtakalolitenda likabarikiwa kwa damu ya Yesu. Ninaachilia ushindi wa damu Yesu kwenye maisha yako. Mungu akawainue na kuwabariki katika kila jambo, sasa na hata milele. Afya yako tunatangaza amani tulivu sasa. Amen. Ninawaleta wapendwa wao mikononi mwako na ujumbe wao waliouachilia na kabidhi mikononi. Wengine walikuja wakaondoka kwa dharura, na wengine wamesafiri wako Moshi. Na kabidhi ujumbe huu mikononi mwako sahihi. Naleta ujumbe huu alioambatanisha message hii aliyoleta. Baba, pokea ujumbe wake ukafanyika ukumbusho mbele zako tangu sasa na hata milele, wakafungulia tangu sasa na hata milele. Amen. Shama. Ujumbe wa neno lako sahihi. Ameandika ujumbe wa neno, ameandika ujumbe wake pamoja na mtoto wake Martin. Baba, niko mbele zako sahihi, pokea ujumbe wao na ukawajibu sawasawa na mahitaji yao. Ninakabidhi mikononi mwako sahihi Bwana. Baba, ukafungue, Baba, ukawezeshe katika jina la Mtakatifu, jina lipitalo majina yote Baba, na kurudishia heshima na shukrani. Pokea ujumbe huu na ukafunguliwe kwa kadri walivyoomba na kusemea maombi katika message hizi, kwa utukufu wako tangu sasa na milele. Amen. Shama. Shama. Message. Niko mbele zako sahihi. Analeta ujumbe huu mikononi mwako sahihi. Jinsi alivyojinenea, jinsi alivyonenea ujumbe huu, Yesu, pokea maombi yake. Yesu, pokea maombi yake. Yesu, pokea maombi yake, yakapate kibali mbele zako. Ninatangaza amani kwenye mahusiano yako na ndoa yako. Natangaza amani kwenye kazi yako na ulinzi wako. Natangaza amani, tunafunga kila vita kupitia sadaka hii na ujumbe uliomwandikia Yesu aupokee vivyo hivyo, ukapokee sawasawa na ulivyokusudia ndani ya moyo wako. Amen. Shama, Shama, jinsi alivyokusudia ndani ya moyo wake. Ninatangaza amani ndani ya moyo wake Bwana. Ninatangaza amani kwenye uchumi wake. Ninatangaza amani kwenye kazi yake. Natangaza amani kwenye mahusiano yake. Kama alivyoisemea sadaka hii ndivyo itakavyokuwa. E Bwana, ninakabidhi mikononi mwako saa hii sadaka ikanene mema, sadaka ikafungue milango yake, sadaka ikapigane na wanaozuia baraka zake, ikapigane na wanaotaka kukatisha matarajio yake. Sadaka hii ikarejeshe mioyo yao rabo sana ya masaka raba, ikafute kila kiambazo, ikalete amani kwa damu na kufungua milango yote tangu sasa na hata milele. Amen. Shama, Shama, niko mbele zako sasa Baba, sadaka inayoachilia mbele zako ikatangaze amani katika utumishi na ufanya kazi yako, ikatangaze amani katika utumishi na katika madhabahu yako takatifu, ikatangaze amani katika familia yangu, ikatangaze amani katika afya ya kila mmoja. Mungu wa mbingu na nchi, katika kanisa la ARARAT, kwa damu yako Yesu hai, pokea sadaka hii Baba. Shama, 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 Elohim Adonai, Shama, Shama. Basi tuombe kwa ajili ya mtazamaji anayotufuatilia saa hii, tuombe kwa ajili yake, maana tutaingia katika ibada nyingine, station ya pili ya kushiriki sakramenti meza ya Bwana. Hiyo inakuwa na mpako mwingine wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tunaoshiriki ndio tumo humu ndani, kwa hiyo tuhitaji matukio mengine endelee. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na utulivu, kwa sababu tunataka ni sakramenti ya meza ya Bwana, tunahitaji utulivu ili hata wapiga picha wetu waendelee kushiriki. Baba wa mbingu na nchi, namleta mtazamaji wangu anatufuatilia kwenye akaunti ya YouTube pamoja na Facebook sahihi. Baba, naachilia uwezo wako, naachilia damu yako thamani. Inua maisha yake, inua baraka zake, inua kila analolifanya katika maisha yake. Baba, ninakabidhi maisha yako mikononi mwa Yesu. Ninaachilia damu ya Kalvari ikafungua maisha yako. Ninafungua damu ya Kalvari ikakuponye na kukuinua hapo uliko sahihi. Wewe unafuatilia kwenye Facebook Live, wewe unatufuatilia kwenye mtandao, kwenye YouTube yako sahihi, umefungua kwa wakati na majira haya. Ninaachilia baraka kwenye maisha yako, ninaachilia kuinuliwa kwenye maisha yako, ninaachilia kuinuliwa katika uchumi wako, ninaachilia baraka za roho na za mwilini. Kila utakalolifanya likabarikiwe kwa damu ya Yesu Kristo. Ukabarikiwe mashambani, ukabarikiwe kazini kwako, ukabarikiwe kwenye mahusiano, ukabarikiwe na watoto wako, ukabarikiwe katika tumbo la uzao wako, katika jina la Yesu Kristo hai. Ninaomba uone baraka, wala usione kushindwa. Ona ushindi wa damu ya Yesu kwenye maisha yako. Ona ukubwa, usione matatizo, usione changamoto. Ona baraka tulizobarikiwa na Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kuinuliwa kwenye maisha yako tangu sasa na hata milele. Shalom, shalom, iwe nuru. Endelea kutufuatilia katika akaunti yetu. Mungu akubariki sana unatufuatilia. Amen.